Jose hasali tena na familia. Mama Jose haendi jumuiya. Mama Jose hatoi zaka. Lakini yule siku ile alikuwa anasema mafundisho ya leo yamenigusa ni nani? Tatizo sio Mama Jose, tatizo ni mwamba. Tatizo ni mwamba. Yule jamaa akaendelea kupanda. Amepanda, amepanda, amepanda. Nyingine zikadondoka wapi? Kwenye miba. Kwani ziliacha kuota? Nini kikatokea? Zikasongwa songwa. Mpaka zikafanya nini? Zikafa. Mama Jose ulioko hapa, si ulifanyika uchaguzi kule parokiani kwako, si ndio? Ukafanyika uchaguzi kwenye dekania yako, ukafanyika uchaguzi kwenye kanda yako, si ndio? Ukafanyika uchaguzi kwenye jumuiya yako. Ulikuwa mraisi? Hukuchaguliwa au ukachaguliwa, ukakasirika. Mama nani? Mama Barnaba akaja kukwambia, yani wanavyokusema ndio kusongwa songwa kwenyewe. Yaani leo mwenyekiti amegomba, na sisi tulipokuwa tunasikiliza kweli alikuwa anakugombeza wewe. Na wewe ukasema kuanzia leo WAWATA ipite. Tatizo sio wewe, tatizo ni miba. Tatizo sio wewe, tatizo ni miba. Mwambie mwenzio, acha kuwa mwiba. Acha kusonga songa wengine kwa fitina, maneno majungu, uongo, udaku, uzabizabina, fitina. Mpaka unawafanya wengine wanashindwa kuja kwenye utume. Na umwambie mwenzio, niseme, nisengenye, nichukie, usinipende, usiniongelee, njia ya kwenda mbinguni haipiti kwenu. Njia ya kwenda mbinguni haipiti. Nitakwenda Semezana, nitakuja WAWATA kama hutaki kufa. Kama kuniona kuna kukera, mwambie utakereketwa sana mwaka huu. Utachukia sana mwaka huu. Utachukia sana mwaka kwa sababu nipo, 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 nipo sana. Sawa eh? Kwa hiyo tatizo ni miba. Nyingine akaendelea kupanda, zikadondoka njiani. Wapita njia wakafanya nini? Wapita njia wakanyaga. Sasa hawa wapita njia ni nani? Kuna viongozi mwingine anakuja, padri, yaani yule paroko wetu alivyo mgumu,